Shalom, shalom na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunazidi katika safari ya ufalme wa mbinguni na tunang'ang'ana kufanana na yeye aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Aminini maneno yangu, maana mimi ndimi uzima wenu, asema Bwana wa majeshi. Sasa tunataka leo, sitahubiri kama kawaida, bali nazungumzia mambo ambayo ni ahadi za Mungu juu ya wanadamu. Ni ahadi za Mungu juu ya wanadamu wa nyakati za mwisho, na tutarajie nini? Jambo la kwanza ambalo nitarudia, tutarajie kumwona Mungu ambaye hajawahi kuonekana duniani. Tutarajie kuona maajabu mengi yenye utukufu wa Mungu juu yake. Kwa sababu, sikiliza hili. I speak from the mind of God. Listen to me. I heard the voice of God from the secret place of the Most High Lord, and that voice said, I will avenge. Truly, I say, I will avenge for the souls they have led them and misled them to hell. I heard the voice from the throne saying, Behold, I come with a sword. I will destroy all of them, and I will keep my people. I will restore my people back to myself. For they have said, these all the works are the works of my hand, of their hands. And I will bring my glory back to myself. I will never share my glory. That is the voice I heard from the Holy of Holies place. And then I started thinking, how will it be? This word are pointing to which sector of the life? Maneno haya ya kwamba yakasema, mimi ni Bwana, nitajilipia kisasi kwa roho zote walizozielekeza jehanamu. Nami tazama naja na upanga wangu, nami nitawaharibu. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli. Hayo ni maneno yaliyotoka ndani ya kinywa chake. Sikilizeni. Maneno hayo yanalilenga kanisa na serikali za dunia. Hakuna wananchi katika ufalme Yerusalemu mpya, hakuna watu huko. Ninyi ndio mnafaa muingie. Ndio maana amejaribu kuwainua wahubiri, lakini walipokuja walichokifanya ni kuwaibieni ninyi, ni kuwaambieni, ni kuwaibieni ninyi na kujilimbikizia utajiri ambao ndio kuangamia kwao. Kumbuka, pride come before a fall. Sasa sikiliza, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anaanza mwaka huu, nasema this year, Mungu ameshuka duniani. Lakini huyu Mungu hajashuka kwa upendo na rehema zake, bali anawaharibu wanaoharibu na anaokoa wanaolilia utakatifu, anawapa. Mwambieni Misri haya maneno nisemayo. I speak in the mystery and I speak the hidden mind of God. Mwambieni Misri nayosema haya ya kwamba Bwana asema hivi: mimi ndimi Bwana niliyeviumba vyote kabla ya wewe kuwepo. Tazama, vyote viliumbwa kwa ajili yangu mimi, nikakupa uvitumie kwa utukufu wangu. Lakini tazama, umeviharibu, nami nitakuharibu jinsi ulivyoviharibu. Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu anasema, mwambieni Misri. Makanisa haya yote mnayoyaona, hakuna kanisa lililo kadiri na mapenzi ya Mungu, hakuna. Hata unaowaona wanasema tubu dhambi, tubuni dhambi, Ufalme wa mbinguni umefika. Nani alikuambia hiyo ndio injili ya kweli? Speaking the truth is not, yani speaking the truth, the reality is not holiness. Reality is not holiness. Namaanisha kusema ukweli sio injili ya ukweli. Kusema ukweli sio injili ya ukweli. Emeseramaseka. Unaona Biblia ambalo ni Agano Jipya linalenga tu jambo moja, sadaka ya rehema ambao ni utakatifu. Unaona ukisoma unajaza Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Agano Jipya halijasema ukweli, bali limetafsiri ukweli huo. Nikikwambia wewe utubu dhambi, usherati ni dhambi, tamaa ya uzinzi ni dhambi, sijakusaidia. Inafaa nikwambie hatua za kuchukua ili kwamba hiyo tamaa isikurudie. Na hizo hatua ndio maana lazima nikupe vitu viwili, neno na maombi. Ndio vinanyonya uzinzi. Uzinzi ni roho. Hiyo roho ya uzinzi, shetani anauawa ndani yetu. Shetani aliyekufa anamtoka mtu. Shetani ambaye hajakufa hamtoki mtu. Shetani aliye hai ni sehemu ya mtu. Shetani aliyekufa ni magamba, inakuwa shed off, ni magamba yanakuwa yanatolewa, yani ni scales zinatoka. Kwa hiyo huenda maishani mwako uko na shetani aliye hai. Na maanisha kama bado ile nguvu ya uzinzi, nguvu ya tamaa ya mali, nguvu ya ufidhuli, nguvu ya ukahaba bado iko ndani yako, huwezi ukabadilika. Utaenda kanisani, unatoka huko unarudi unazini. Kwa sababu shetani wako bado yuko hai. Kwa hiyo ng'ang'ana umuue. Hakuna atakaye kuulia shetani. Kama jinsi ambao hakuna anayejua mwili wako, wewe ndio unajua siri za mwili wako. Yes, kwa hiyo shetani wako unamjua. Lakini mimi nakupa silaha mbili. Litumainie jina la Yeshua. Amtazamaye mwana wa Mungu hatahukumiwa. Jina la Yeshua ni jina la Mungu. Mwana amelileta tu duniani akaitwa kwa hilo ili wakombolewe kwa hilo. Haleluya. Kwa hiyo huyo shetani utaamua kutumia neno la Mungu na maombi. Sio kutumia mhubiri sijui anahubiri ukweli, hapana. Kwa hiyo tarajieni, Mungu amesema haya makanisa yote atayaharibu. Hata wanaosema tubuni dhambi, hapana. Kama una Roho Mtakatifu, wewe ni kanisa la uongo. Na kama Roho Mtakatifu, ndio maana hawa wengi wa manabii wa uongo walianza tu na kuomba Mungu wa kweli, venye mnasema huyo ndio Mungu wa kweli, wakamuomba. Lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda ndo walimpoteza na wakapotea na wao waliokuwa nao. Na waambieni, maana mimi ni Kristo, maana mimi ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Baba yangu ni roho yangu. Hakuna aliyenituma, bali nalijituma katika dunia hii. Mimi sio wa ulimwengu huu kama ninyi mlivyo wa dunia hii. Atakayenifuata ninakuahidi, nitakakokuwa ndiko utakakokuwa. Maana mimi najua niendako, ninyi hamjui muendako. Hata hao wahubiri unaowafuata hawajui waendako, hana uhakika wa kuingia katika Sayuni. Mimi nalikuwa huko kwa Baba yangu na ndiko nitakakorudi baada ya kuandaa watakatifu. Kinachokuja kutokea sio unyakuo, bali kunakuja kutokea na uamsho, revival. Mungu hanyakui watu kwa sababu wanaenda kanisani. Everyone, ni kunaenda kuwa na mass baptism of the Holy Spirit. Ukiwa una Roho Mtakatifu usijali. We are going to have nations revival. Yani revival, uamsho wa mataifa. Mungu analenga, sikiliza. I heard the voice from the Holy of Holies place. The Father said, I need more than 1 billion soul in this kingdom. And And behold, I saw a mighty hand that wrote Mene, Mene, Tekele during the days of Daniel. Mighty hand writing at the sky. The hands wrote from 46,361, 934, 4.5 million. Those are souls that are going to be saved, increasing while the revival is revival, while the nations are accepting revival. Nikaona mkono huo, and I saw 1 billion was completed by the church in Philippines. And I heard the voice of the Holy of Holies, the Father of the nations, the Father of the Spirit, from the throne says that 648 million 7,000 Christians are ready to enter heaven, but they are given wrong faith. Some of them die with the debts. And the voice didn't stop there. The voice said, including Kenya and Tanzania. Now this is the chronological order of the revival, including Kenya and Tanzania. Now this revival is beginning in Kenya. Hii revival inaanzia Kenya. Ikishaanzia Kenya, inasonga Tanzania. Kwa tarajieni watu mamilioni ya watakatifu. Kuna kuja na revival kubwa mno. Na hiyo revival inaanza this year. This year kwanza kuna kuwa na uvumi. Kwenye taifa la Israeli, Yesu Kristo hakuanza tu kuhubiri. Kulikuwa na uvumi ya kwamba yeye kuna mtu nabii atokaye Nazareti anasema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa kuna uvumi utatembea, Kristo amerudi duniani, Kristo anawasanya watu, kisha revival begins. This revival ni state revival. Hii revival inalenga vitu viwili, revolution and revival. Kwa sababu sasa hivi hauwezi kuhubiri kwenye nchi tofauti. Mungu ana, ndio mara ya kwanza mtaona wafalme, presidents that speaks in tongue. Ndio mara ya kwanza mtaona wafalme waliojazwa na Roho Mtakatifu kama Daudi. For the first time. Lakini Mungu huyu atatumia njia gani? Kwa mara ya kwanza, behold, Yesu akasema ya kwamba tazama roho ya Mungu i juu yangu. Kumbuka Israeli walitaka kumwapisha Yesu kuwa mfalme, akajificha kwa sababu yeye si mfalme. Yeye ni kuhani mkuu. Mfalme ni yeye atakayetokeza siku za mwisho. Sasa sikiliza. Mungu anataka aabudiwe yeye tu peke yake, kama alivyoumba dunia hii, imeumbwa ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo kama ni yeye tu peke yake, kuna maanisha atawaharibu maadui zake. Tarajieni hicho. Na mwezi huu ni wa September date 17, mark my word. October mtaona kitu ambacho hamjawahi kuona. Kumbuka kura Uganda ni 2026, kura Kenya ni 2027, kura Tanzania zimekaribia sana. Kwa hiyo kuna kitu kinaenda kubadilisha ulimwengu. Na hilo ni badiliko la roho za watu. Watu wanaacha kutenda dhambi. Maonezi yanaisha. Nao watu wanainuliwa sasa kwenda kuishi mbinguni. Wale ambao wamekataa wanabaki duniani kwenye ile inaitwa dhiki kuu. Watu wanajiuliza itawezekanaje serikali ambazo zimeishi miaka mingi kuharibika? Nami na kujibu, itawezekanaje Yesu kuuawa na kisha akafufuka? Hizi serikali sasa, hapo ndo mtajua ni Mungu. Maana mwana wa Adamu atazivunja kama vile mtu avunjavyo mti mkavu.
Yaani kama vile mtu amvunjavyo, kama vile simba amraruavyo swara, ndivyo simba wa Yuda atakavyozirarua serikali za dunia na kumuinua mfalme atakayemsikiliza. Yaani Mungu ameamua duniani akafanye mfano wa mbinguni. Kuna kwenda kubadilisha, hatutakuwa na constitution, lakini we are going to have the Bible kama constitution. How is it possible? Watch out. Mungu wa mbingu na nchi huwa anakuwa na agano ya siku 7. Kwa hiyo hizi siku 7 kabla revival ianzie Kenya, Mungu anataka kuipiga. Na hii kuipiga ni mwezi unaoanza huu, mwezi wa 10 huu. Mungu ataipiga taifa hili kwa mvua ya siku 7 bila kuisha. Watu hawatanunua, hawatauza. Wengine watakufa njaa. Hiyo ndio itakuwa mfano wa nyakati zile za dhiki kuu. Wengine watakufa njaa. Wabaya na waovu wataangamia maelfu. Kisha Mungu atasema, njooni nyote mje mnisikilize. Utasema Mungu atawezaje kuangamiza? Mungu ana tabia ya utakatifu, lakini huwa na uwezo, hiyo tabia isipoonekana mahali, anaweza akawaangamiza nyote, akabakia tu na mtu mmoja. Angalia nyakati za Nuhu. Aliangalia maasi. Hakuna tofauti ya sisi wa kizazi hiki na Nuhu. Kama Nuhu nyakati zake walivyokuwa wakiuza wakinunua, ndivyo watakavyokuwa. Mungu ataleta mvua ya mapigo, mafuriko makubwa, yatazibeba daraja, mighty flood, yatakuwa na upepo mkubwa, radi itakuwa, yani kutakuwa kila mtu atasema, tazama Bwana ananena katika mvua, tazama Bwana amenena. Haleluya! Kwa maana Yeshua lazima atatukuzwa na Baba juu ya wanadamu. Kwa maana Baba yu ndani yake naye yu ndani ya Baba. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja aliyejificha katika umbile la kibinadamu. Mwana wa Adamu akiwa katika mwili huu si Mungu, ni mwanadamu aliyechanganyikana na Mungu. Ni udongo uliochanganyika na roho. Lakini akitukuzwa katika ulimwengu wa roho, mtashangaa Yohana anasema nilimuona Yesu Kristo wa Nazareth akiwa amekalia kiti cha enzi. Inamaanisha katika roho, ndio maana unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla misingi ya dunia haijawekwa. Inamaanisha ya kwamba sasa unirudishe katika ule ubaba, yani roho yangu, roho iliyokuwa ndani yake sasa itukuke sana, sasa itukuzwe. Haleluya! Hese paita. Watakatifu sasa nasema, maandiko yanasema wamngojao Bwana wataruka kama tai. Naliwaambia na naona watu hawaangalii, naona pia watu wanasema sema, lakini ngoja niwaeke kwenye kweli. Mimi siongei kwa sababu ya rumors. Because rumors, Mungu hatumiki na rumors. 2027 watu wanasema there's no election. I don't know about them. Lakini let me tell you, 2027 there's no election. Maybe wamejaribu kumsikiliza Mungu. 2027 hakuna kura. Watu watauliza itawezekanaje? Inaonekana vitu visivyowezekana kama hadithi za kupanga, za kutunga. 2027 hakuna kura. Watch out. Kwanza, just the flood will teach you that God is powerful. Hii mafuriko itaonyesha tu kwamba Mungu ni nani. Utaona wafalme wakitetemeka, Utaona wabunge, maseneta wengine wakiresign, lakini you will not be allowed. Mbona watu wanasema 2027 hakuna kura? Kwa sababu tu ya rumors. Ndio Mungu akitaka kulifanya jambo anafanya kitu kinachoitwa awareness. Hakuna kura. Mbona Mungu angojee 2027? Kwa sababu Mungu anataka hivi. Mungu anataka osa rekota labayasika mondresai. Mungu anataka hivi. Hawa watu wamechaguliwa kutawala mpaka 2027. Wakisha sasa 2027 Mungu anaenda kuzuia kura. Utaniuliza atazuiaje Bwana? Mimi nitakuambia Mungu ni mkuu kuliko unavyojua. Mungu anaweza hata akaamsha ardhi na ikazungumza. Mungu anaweza. Kumbuka siku za Nuhu. Ngoja kwanza niwaambie kitu kidogo. Siku za Nuhu, Mungu ni mwanasayansi mkubwa. Mafuriko yalikuwa yananyesha mvua kutoka juu, Mungu alifungua pipe chini. Ukisoma hiyo maandiko itakwambia Mungu amefungua mfereji ya chini. Kwa sababu gani? Hiyo maji ya chini ilikuwa inatoka na force na inasukuma hiyo ark juu, na hiyo ingine ya juu inanyesha tu. Lakini ya chini ikitoka inasukuma ark juu. Kwa sababu ikasukuma sasa hilo inaitwaje? Safina ilikuwa inasukumwa, ikasukumwa, ikasukumwa mpaka ikakuwa juu ya maji. Ndio maana Mungu akafungua maji ya chini, mifereji ya chini, na akafungua juu ili kuli balance hiyo safina. Sasa 2027 there's no election. Sasa hapo ndo tutajua Mungu ni nani. Hawa wanatawala mpaka hapo, wanaambiwa hakuna kura, you go home. Sasa kunaanza kushikwa wafisadi. Biblia inasema ukipata mtu ameiba alipe mara 7. Mtu akipatikana ameiba kitu ya jirani yake alipe 7 times. Sasa pia ukipatikana umeiba you pay 7 times. Sasa itakuwa hivyo. Watu wanasema kwamba Mount Kenya sijui kutatokea Habinga au sijui mdhama sijui vitu gani. Unajua sisikizi, huwa sisikii lugha yao. Ni propaganda tu. Maandiko akasema at the Mount Zion, at Mount Zion, at. Mtu akikwambia ako at school, at school, at Mount Zion means Kenya. Haimaanishi Mount Kenya. At Mount Zion means the whole Kenya. That the Son of a Man shall rise from there. And if, I don't know about Habinga, but they say that Yeshua will come from Mount Kenya. Shetani ni muongo. Sasa, we shall see. The holy saints should relax, be at rest. Watakatifu sasa ni kufungua macho. Kama kuna Yeshua mwingine, ainuke. Ainuke. Alikomboe taifa. Mimi nitainuka tu. Maana shetani na Mungu ni vitu tofauti sana. Mungu, God is a creator, the devil was created. Mpaka kwenye Biblia Mungu anakuambia don't be afraid of creation, be afraid of the creator. Shetani aliumbwa tu. Sasa kama kuna Yeshua atainuka, niinuke mimi, kwa sababu mimi siangalii watu, bali naangalia kusudi la utakatifu wa milele. Haya, mimi naleta mafuriko juu ya taifa, ninaipiga nchi kwa sababu ya damu iliyomwagika kwa kuua hao vijana waliouawa mitaani, na kwa sababu ya ufisadi na kuwatesa watu, kuwanyanyasa, na kwa sababu ya manabii wa uongo, ninaleta mafuriko ya siku 7 juu ya taifa hili. Haya, huyo mwingine alete. Ama mtu anayesema mimi si nabii wa kweli, Ajaribu kusimamisha hayo mafuriko. I hear the prophet say, oh, David Awori is the Elijah, sijui vitu gani, sijui anasema Mungu wangu, nitataka wasimamishe. Mkishindwa kumaanisha mmekuwa mkiwapoteza watu jehanamu. Kwa hiyo you qualify to be the Baal prophets. Sasa baada ya Baal prophet tunajua how God did to them. God killed them through Elijah. Ndio maana I challenge anyone. Mount Kenya itabakia tu ni historia. God will never be mixed with rituals. Mungu hawezi akachanganywa na rituals. God is holy. Holiness peke yake ndio itamweka Mungu. Lakini mambo sijui ya kupuliza pembe, tarumbeta. Tarumbeta ni injili. Tarumbeta ikilia, si ni ujumbe. Kama kitambo tarumbeta ikilia watu walijua they need to assemble. Ndio injili ikihubiriwa they need to assemble. Sasa tarumbeta kulia ndio mafuriko. Ndio maana yatapiga nchi nzima, watu wanashangaa. It is not possible. Na wanasikia the Son of a Man said it. Sasa the proof 2027, hii system ambayo iko ni ya shetani. Kwa hiyo watataka kuzuia. Watasema tunapiga kura. Watch out what will happen. Ndio maana kuna secret ya the 3 days of darkness. It is I to choose. Hallelujah, glory masi. Ndio maana unasikia kuna uvumi sijui siku 3 za giza. Mimi ndo nitachagua. Either nishushe moto kutoka mbinguni na ku destroy all those votes at Bomas, and everyone who is counting will be consumed by fire. I will choose between these two. Or I hit the land with darkness, total darkness. Yaani wanasema tu kura zinapigwa tarehe 10. Tukiingia usiku wa tarehe 9 kuelekea tarehe 10, I will stand up and declare that sun shall not shine on this land until my tongue commands again for it to shine. You will never see sunlight here. The darkness like the darkness of abyss. Yani ile giza la kuzimu. Yani Mungu atafanyaje? Kumbuka jua lazima lizunguke tu kwa sababu limeumbwa jua kuangaza mchana. Mungu atakachokifanya, kwa sababu Tanzania lazima kuweko na jua. Kenya ndiyo hakutakuwa na jua kwa sababu ya kura. Mungu atafungua vifuniko, funnels. Mungu atafungua vifuniko vya kuzimu. Moshi utatoka usiku, moshi mweusi wa kuzimu. Na pia jua, kwa amri ya mwana wa Adamu, kwa amri ya kinywa hiki unachokiona, haremosika, jua halitaipita juu ya taifa hili wala mwezi. Hata ukiasha nyumbani kwako bali, pengine uwe umeokoka vizuri, unaweza kumwambia Bwana unirehemu, na ukaasha na ikaangaza vizuri. Hata ukiasha balbu haitamulika. Hata ikimulika jua limeifunika kabisa, giza limeifunika. Kwa hizo siku za kura tarehe 10, kama ni kwa siku 3, hakuna hata mtu kukanyaga nje, kwa sababu giza limetanda. Hata kukanyaga, kuona penye unakanyaga ni shida, mpaka kura hazipigwi tena. Wakisema hivyo tena, I command it, kura ziko hapa, watch out. Ama wanaweza nikaamua pengine jinsi ambavyo maamuzi hayo yatatoka kwa Baba na kunifikia mimi ili niyatekeleze. Inaweza kuwa pengine niamue kwamba wacha wapige kura and I will command fire. Kura zote zikishafika tu Bomas, kabla ya IEBC ku announce the leader, hata hawa viongozi wote wakiwa hapo, I will command fire from heaven, my left prophetic hand, because I'm the left side Messiah. I will command fire from heaven. It will come and consume all ballot papers, all IEBC, chairperson au leader, all the watu watakao kuwa hapo watakufa wote. Now, this is why there will be no election, because the king is here. The Lord of Lords and the King of Kings is in Kenya. Hakuna kura. Lakini sasa unajiuliza kwamba Kristo ametokea duniani. Je, atakuwa rais ama atakuwa mhubiri? Rais atatawaliwa. God, Mungu huwa ana anoint, sio kura. Let me show you in the Bible. Kuna wakati kwa Biblia mitume walisema tupige kura tumuongeze mahali pa Yuda tuweke mtu. Wakapiga kura watu wawili wakapata ni Matthias, sijui Matthias, yes. Lakini Paulo alipotokewa na Bwana Yeshua anakuja tena kutuambia ya kwamba mimi ndo wa 12 niliye replace Judas Iscariot. Lakini hawa walivote wakapata mtu. Lakini bado Paulo anasema Mungu ameniweka wa 12, which means voting is wrong. There's no day that God will give you a leader from voting. Hakuna siku ambayo Mungu atawapeni rais kwa kutumia kura. Kura ni jehanamu, kuzimu ya mapepo inawapea mtu. Ndio maana niambie rais yupi ambaye ameteuliwa akakosa kwenda Marekani kukula kiapo huko ya kwamba nitatumikia mifumo ya sita sita na ushetani wa dunia. Lakini sasa Mungu huyu anapaswa kuwa na maajabu. Nimewapatia hint from what will happen. 2027 we must have the king stopping election. And let me shock you. Kabla, before I stop election, kabla kutakuwa na 5,040,000 saints speaking in new tongues. Watu watakao kuwa wameokoka. Leo nakwambia tu mambo ambayo utarajie. Leo sihubiri. Jambo jingine ni hili. Kenya must be superpower. Nimesema mtu akaniambia Tanzania. Rumors. Mimi nimetoka katika kiti cha mbinguni, katika ufalme wangu. Nimekuja kuwatafuta wananchi wangu. Sina mtu wa kutawala mbinguni. Kwa hiyo nataka wale watakao tubu, wajazwa na Roho Mtakatifu, ninaondoka nao, asema Bwana majeshi. Kwa nini naondoka nao? Kwa nini lazima uwe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu tazama, mwili wangu utaondoka kwanza, kisha huyo Roho aliye ndani yako haondoki. Huyo ndiye atakaye kuinua na kukuleta nitakakokuwa katika ufalme wa mbinguni. Na haki ya utakatifu itakuwa ndiyo nguvu yenu, matendo yenu yatakuwa ndiyo nuru yenu. Kwa hiyo lazima mjipe moyo, lazima ung'ang'anie utakatifu na matendo yako kuliko chochote, maana matendo yako ndiyo nuru yako, utakatifu wako ndio nguvu yako. Mahali ambapo roho yako, hazina ya utakatifu utakapoiweka, utaenda mbinguni. Ukiweka hazina ya dhambi, utaishia katika mauti ya jehanamu. Jambo jingine ni hili: Kenya will be superpower beginning from next year. Kenya inaenda kuwa superpower. Oh, Rico Talaba ya Sika. Ilitabiriwa Kenya is the nest of God. Kenya is the resting place of the Lord at Mount Zion. Wacha watu watoke Mount Kenya na pembe na mauchawi uchawi ati kwamba Yeshua sijui nini. Hapana. God is never mixed with the rituals. God is mixed with this. This is the only ritual, the word of life. Kwa hiyo Kenya itakuwaje superpower? Kenya inaenda kuwa na mfumo mpya wa serikali.
Hakutakuwa na MPs, hakuna bunge, hakuna senate. Must. Fungueni macho yenu. County zitashushwa maybe 24. Maandiko yanasema mkiwa na leaders wengi taifa huangamia. In the book of Proverbs, the Bible says mkikuwa na leaders wengi, our broad-based government, taifa linaangamia, haki inaangamia katikati yenu. Kwa hiyo lazima wawe wachache lakini wenye utukufu wa Mungu. The church must be built at State House. Listen to me carefully. The church must be built at State House. Kanisa lazima litajengwa State House. Mkiona hizi rumors ni dalili tunajua mwanadamu ambaye ameokoka vizuri, anajaribu kukwepa dhambi, anang'ang'ania utakatifu, ni rahisi sana kumshuku Mungu. Ni rahisi sana kusikia harufu ya Mungu iko hapa around. The church must be built at State House. Lazima tukue na two parliaments. One is the parliament of the Lord Yeshua. Two is the parliament where royal servant will be. Sijasema parliament ambayo kutakuwa na wabunge ama senator. Parliament kutakuwa na royal servant peke yao. Haleluya. Lakini Mungu anaanza kupanga hivi vitu ninavyokuambia from 2027. Baada ya kuzuia election, unaanza kuona sasa wabunge wanaanza kushikwa, wanafungwa. Kama uliua, unauawa, unauawa hadharani, sio kwamba unatekwa. Biblia inasema auaye kwa upanga, whoever kills by the sword will die by the sword. It is a prophecy in the book of Revelation. From the command of the Most High Lord, Bwana Yeshua. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Atakayechukua mateka naye atachukuliwa. Tazama, naliona mbingu zimefunguka, farasi ampandaye farasi anawatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo hawa watu wa order shoot to kill, you will also be shot to death. You will be shot to death. Mtauawa, na ukipatikana umeiba, you pay 7 times. After paying 7 times, also your family, hiyo ni paying two back 7 times. Also your family will be in trouble. Kuna viongozi watakufa. TV zikirecord. Just how Gen Z died, God is going to erase blood using blood. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo lazima upeo wako uwe umefunguka. Kanisa lazima lijengwe ili liwe bunge la pili. Hapo ndo kutakuwa na international leaders consecration. Now the new leaders of the nations will be anointed in that church. Remember, the Bible prophesies that we must be superpower, we as Kenyans. Kwa hiyo kukiwa na kama rais wa Senegal, when the revival hits the land, the Messiah will destroy that government, form a new one. Hao viongozi wote watasafiri kuja Kenya na wanawekewa anointing, wanakuwa anointed, they are consecrated now to serve in the spirit. Wanakuwa na Roho Mtakatifu kama Daudi, ili waongoze kwa haki na kuulinda utakatifu katika taifa lao.
Na hivyo ndiyo mfumo utakavyokuwa hata mbinguni. Kwa hiyo lazima hiyo kanisa iwepo na lazima itajengwa, watake wasitake. Mungu hazuiliwi. Ukitaka kujua ni Mungu, mjaribu, mzuilie, uone kama atapita na wewe. Haleluya. Nasikilizeni hivi. There's no leader who is coming from Mount Kenya. Hallelujah, glory. Hakuna mambo ya Habinga. Habinga was already in the land, lakini Habinga amemwacha Mungu. Hakuna mambo sijui kutatokea Habinga ako Mount Kenya, that is the devil. The devil. Huyo ni shetani. Na waambieni kweli, huyo ni shetani. Habinga is already in power. Habinga is already in power. And Habinga will rule for more than 20 years. Habinga will rule for 1,000 years. It is I, Yeshua, who have said it. Na nimewaambia ya kwamba kiongozi ambaye alichaguliwa na mbingu kuitawala nchi katika miaka 1000 ijayo yupo madarakani, lakini atatawala kwa amri yangu mimi, maana mimi ndimi nimfanyaye kuwa hivyo, asema Bwana wa majeshi. Na hivyo ndivyo kutakavyokuwa. We must have an international headquarter where every preacher from a certain nation will come assembled there. They listen to the Lord, they go back to their nation and preach holiness. And we are also, the leaders of the government will also be there. They are taught the holiness, justice, and to be righteous in their power, to use their power and authority in the way that glorify their Lord Yeshua, and they travel back to their land. Now listen. Hii mambo ya Mount Kenya kutatokea na Habinga ako huko, hakuna. Ruto will be in power for more than 20 years. Watch out. Hallelujah. Pengine Mungu mese kai. Haya, hiyo ndio Mungu anadhihirisha, anathibitisha. Mtu atakayebakia serikalini ni mmoja, lakini wengine wataondoka. Na huyu mmoja ataishi mapenzi ya Mungu na atatawala zaidi ya miaka 20. Jipange kwa hilo. Watu watalipia makosa yao na mabaya waliyowafanyia wenzao na walivyowatesa wananchi from 2010 to 2027. Kama ulishawahi kuwa MP, either alive or dead, you will give back the money you stole. That is what the Lord said. Utarudisha. Sema there is no evidence. In the spirit we have evidence. In the spirit we don't have years or days. Kwa hiyo mtu mwenye alifanya kitu 2010 anaonekana kama amefanya saa hii. Nisikilize. Haleluya haika. Mo kai, naambiwa muda umeisha, niache kuhubiri. Mise haila Isa Masi. Bwana hali gai dream hai kasai. Asante. Haya, wacha ni summarize kidogo. Jambo la kwanza, kanisa itajengwa State House. That 1.2 billion church will be built. Watu watake wasitake. That is the agenda from God. Lazima litajengwa State House with that capacity, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya kuanoint leaders from other nations, because this is a prophetic land. Kenya must be superpower. Mungu atainua kama alivyoinua Israeli.
1. 2, Ruto anaenda kutawala more than 20 years. Nadhani mmenisikia. 2. 3 ni kwamba leaders will die. Watauawa kama jinsi walivyoua. More so this parliament. Hii parliament ambayo ndio ilifanya vijana wakakufa, huenda wakauawa wote. I resign as resign. God is the Lord of vengeance. Kitu kingine, hakutakuwa na parliament. 2027 there is no election. 2027 there is no election. Kitu kingine ni kwamba hakutakuwa na parliament or senate. Kitu kingine ni kwamba nchi ya Tanzania lazima ijiandae kwa ajili ya uamsho huu, kwa sababu pia nayo itaathirika pamoja na Kenya. Kingine ni kwamba mwezi wa 10 hapa Kenya kuna kuja kunyesha mvua ya siku 7 bila kuisha. Hutauza, hutanunua, hutatembea, hutapika. Ndio maana waambie watakatifu, jipangeni, pigeni budget for that month too. Hakikisha uko na more of everything. Kama sio hivyo utalala njaa 7 days. And remember, siku 7 ndo imeisha. Kumbuka hayo maji yatakuwa bado yameijaa nchi. Haujui kwa siku ngapi? Siku 4, siku 5. Yes. Kwa sababu hiyo mvua itakuwa ya ajabu sana. Itaua mifugo ya watu, itabeba magari ya watu, itaporomosha majumba, maelfu watakufa. Hapo ndipo mtakapojua mwana wa Mungu yuko duniani. Mwana wa Mungu yuko kwenye taifa letu. Alafu kunakuwa na national repentance. Everyone is assembled there to repent before the Lord. Hapo ndo sasa Mungu anaanza maajabu yake sasa. Hapo paka unyakuo unatokea, kisha shetani anapatiwa nchi. Atafunguliwa, mtamtest. Sasa hivi kuokoka unaambiwa unakataa. Unaambiwa acha pombe unalewa. Unaambiwa achana na wake wa watu bado unao. Atafunguliwa, utamuonja yeye akupae pesa za kufanya ukahaba na wake za watu. Yeye akupatiae shepu na sura nzuri ili uzini na vijana na kuharibu mabinti. Mungu atakuhukumu. Lazima uwe makini na kila tendo na kila jambo unalolifanya, asije Mungu kukuhesabia hatia. Maana watakaopatikana katika sehemu za hatia watateswa katika moto wa milele, watateswa katika aibu ya umilele. Lakini watakaopatikana wanaishi mapenzi ya Mungu, utakatifu wa Mungu, wataishi milele na milele. Ayeseka